Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Hapa ni katika jimbo la Chumbuni na leo hapa wananchi wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kupata huduma ya macho, upimaji pamoja na utoaji wa vifaa vya uoni kwa maana ya miwani, aidha uoni au kwa ajili ya kusomea. Na hii ndiyo mashine ambayo inatumika kwa ajili ya kupima macho. Watu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kupima macho anapimia hapa, lakini pia kuna njia nyingine ya kupima kama macho hayo yana tatizo, ni njia ya usomaji. Unavalishwa miwani alafu unapewa karatasi ili waone ya kwamba una uoni na unaweza kusoma vizuri karatasi hiyo. Hii ndio mashine ambayo inatumika, na kama unavyoona hapa dokta akiwa anachukua kifaa ambayo ni muundo wa miwani na vifaa vingine na anamvalisha mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kupatiwa huduma hiyo. Hiyo ndio njia mojawapo ya kupima njia hii ya uoni. Na watu wengi kwelikweli wamejitokeza hapa kwa ajili ya kupata huduma hii. Twende tukamsikie moja kwa moja mbunge huyu atueleze nini ambacho kimempelekea aweze kufanya shughuli hii na shughuli nyingi ambazo amekuwa akizifanya katika jimbo hili la Chumbuni.
Kitu ambacho kimenisukuma wakati nafikiri mwendelezo, zoezi tulianza jana, leo siku ya pili kwa shehia nyingine tatu. Lakini kitu ambacho kimenisukuma ni ahadi ambayo nilitoa wakati wa kampeni, sisi viongozi wa jimbo hili la Chumbuni, na tulikuwa kila ambako tunapita tulisema moja ya mambo ambayo tutakashughulikia ni swala la afya. Lakini tukajaribu kukaa na masheha na watu wazima, basi tukaona katika sera ya afya, basi jambo la mwanzo tuanze na hili la macho, kuhusu watu wengi wana mahitaji ya miwani, na unajua miwani ambayo inatolewa mara nyingi inakuwa mtu akiambiwa enda akanunue, wengi uwezo unawashinda, kwa sababu miwani inafika mpaka 200,000. Na nyinyi wenyewe mashahidi, miwani inayotoka hapa mmeiona, tunawapa, hatuwapi miwani ile ya labda ya kama Kariakoo, ni miwani ambayo mizuri ya standard manake, yani mkiangalia frame zake, yani wewe mwenyewe ukiangalia unajua hii miwani sio ile labda ya leo na kesho. Mtu akiweza kuitunza basi atachukua muda. Ni miwani mizuri kabisa.
Gharama ipoje, lakini pia vigezo vya mwananchi kupata miwani hii hapa ni vipi?
Gharama kama nilivyosema jana na leo nitamaliza. Nafikiri hii tumwachie Mungu. Na mimi najua basi wacha tumwachie. Lakini vigezo ni kupimwa. Hawezi kupewa mtu miwani kama atakuwa hajapimwa. Ndio maana unaona madaktari wapo na mashine ipo. Mtu kabla ya kupewa lazima afanywe testing. Macho yake yajulikane yana tatizo gani, hapo ndipo anapoweza kupewa ile miwani. Kwa hivyo hiyo ndio vigezo. Kigezo kingine cha kuwa lazima awe mwanachumbuni, hichi hakizingatiwi sana. Sababu hata jana kuna watu wengine wametoka Donge, wengine wametoka Mahonda, kuna watu wametoka Bububu, wamekuja Mwembe, Shauri Moyo, Ziwatue, wamekuja na wamepewa. Muhimu tu unachotakiwa, masharti lazima awe kaja kwenye foleni kwa muda, akapanga, basi akipanga, akitimia zamu yake, akienda kwa daktari, akipimwa, akionekana kuna haja ya miwani anapewa miwani. Kuna wengine wamekuja wanataka dawa za macho pia wanapewa. Maana at least kitu ambacho kinahusiana na macho.
Naam, ni zoezi la siku mbili kwa wananchi wa jimbo hili la Chumbuni. Zoezi la upimaji wa macho, lakini pia kupatiwa miwani kwa ajili ya uoni, miwani ya kusomea na miwani ya kuonea. Kama ulivyosikia hapo, mbunge amezungumza mawili matatu kuhusiana na zoezi hili ambalo limeendelea hapa kwa siku hii ya leo, siku ya Jumanne mwezi huu wa 9 2021, maeneo haya ya Chumbuni, na watu wamejitokeza hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Twende moja kwa moja tumsikilize dokta ambaye anahusika na upimaji wa macho lakini pia utoaji wa huduma hii hapa, atueleze ni kwa namna gani ambapo wameweza kukamilisha zoezi hili la utoaji wa miwani kwa wananchi, lakini pia huduma hii ya macho.
Nashukuru Mungu, zoezi limeenda vizuri. Karibu ya watu 200 wameweza kupatiwa miwani za kusomea pamoja na za kuonea. Hii itapunguza ile wimbi la watu ambao ni shida ya kusoma, ambao wana mahitaji ya miwani. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale wote waliosaidia kwa njia moja au njia nyingine ya kuweza kuwasaidia watu wetu ili weza kufanikisha malengo yao.
Na hawa ni wananchi wa jimbo la Chumbuni katika shehia mbalimbali zinazopatikana katika jimbo hili, na hapa wanaelezea namna ambavyo wamepokea miwani hii ambayo imetolewa na mbunge wa jimbo la Chumbuni.
Pia amefanya vizuri kutuonea huruma wananchi wake. Ni lazima tumpe Shukrani, na anajitahidi sihaba kwa mbunge wetu, alhamdulillah. Macho alikuwa ananisumbua, ananiwasha, na nilikuwa na mpango sijui niende hospitali lini, nianze vipi, nifanye nini. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mbunge wetu ametuletea kitu cha rahisi. Mungu ampe maisha, atusaidie leo na mengineo zaidi. Tunashukuru kwa hilo mbunge, alhamdulillah.
Hii ahadi alitoa wakati wa kampeni. Kwa sababu tunashukuru kwamba hii ahadi kaitekeleza uzuri. Isipokuwa wananchi ndio kama wananchi tu, unakuwa ule ugumu wa kufahamu mtu. Lakini kama wataeleweshwa zaidi, basi wakifahamu, basi naamini na wao watafuata huduma hii, wataipata tu. Tatizo langu hasa ilikuwa uoni wangu wa mbali. Kule mbali mtu simuoni uzuri. Lakini sana nashukuru napata miwani naona uzuri tu. Hata mtu kama yuko mbali namuona yule fulani na mbagua. Lakini ilikuwa tofauti kabisa.
Ni mwendelezo wa utoaji wa huduma mbalimbali katika jimbo hili la Chumbuni ambalo mbunge wa jimbo hili amefika hapa pia kuzungumzia kuhusiana na zoezi hili lilivyoenda. Na kama ulivyoona au unavyoendelea kuona hivi sasa, nyuma yangu ni wananchi ambao wanaendelea kupata huduma hii ya upimaji wa macho, lakini pia upataji wa miwani kwa ajili ya uoni, lakini pia kwa ajili ya kusomea. Ni utekelezaji wa ahadi alizotoa katika kampeni alizofanya mwaka 2020 kuja mwaka huu katika uchaguzi mkuu wa hapa Zanzibar, Tanzania pia. Na hapa tulikuja kuletea swala hili la huduma hii ya macho ambayo inaendelea hapa katika kituo hiki cha afya maeneo haya ya Chumbuni. Mimi ni Sauti Byego, nilikuwa na Abdallah Juma kwa upande wa picha.